Tumejaribu jana kuhangaika kwa mambo ya kisheria, lakini bahati mbaya ng'ombe zetu ndo zimeuzwa sasa hivi. Lakini tumeamua tufanyeje? Tuje tuzike mwili. Niwape pole sana. Yote hayo mnayasema na mimi nimeyaona, nimeyasikia na viongozi wametuambia, tunayabeba, tunakwenda kuyafanyia kazi ofisini. Niwape pole sana kwa niaba ya chama chetu cha wafugaji. Nadhani tutakuja tena. Hili jambo hili linasikitisha sana. Lazima tuseme ukweli. Serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini mikataba ya kidunia ya kuwalinda Watanzania na mali zake. Sasa leo serikali ndio inaua watu, inachukua mali zetu. Sasa hii anauawa mwenye ng'ombe na ng'ombe zinauzwa. Sasa hii serikali sio, sijui tunasemaje? Tunasemaje? Swala ni hifadhi tu. Tumekwenda pale mahakamani tumekuta matrekta. Hivi kweli Mtanzania unajua hifadhi bila ya taifa? Unaweza kuendesha trekta kupeleka mle? Kweli unaendesha trekta kwenda kulima hiyo? Si maneno ya uongo tu. Au leo sisi hapa unajua kabisa National Park ile hifadhi yenu toka 1910 ndio ilianzishwa hifadhi. Miaka yote tusijue kama ni hifadhi mpaka tupeleke ng'ombe. Tunajua vitendo wanavyofanya watu wa hifadhi, tunafahamu. Lakini sasa sisi tutakwenda kuzungumza na mkuu wa nchi. Mimi naona swala hili sasa hakuna mtu wa kuzungumza naye. Tutakwenda kuzungumza na mkuu wa nchi tumueleze hali sio nzuri. Kwa nini tunapigwa sisi? Ukienda Tunduru vifo chungu mzima vya wafugaji, nchi nzima hii. Sasa kwa niaba yenu na kwa niaba ya chama cha wafugaji, pole sana, niwaombe kipindi hiki Mwenyezi Mungu atie nguvu kulingana na majonzi, ili tuweze kuendelea na migogoro yetu hii, tutafute namna ya kufanya. Poleni sana, mimi niwashukuru kwa sababu tumeshirikiana na hao viongozi, ndugu yangu Bakelesia na wengine, mzee nani yuko wapi? Mzee Tera, tulikuwa wote pamoja. Kwa hiyo niwaombe kwa niaba ya chama mwe watulivu kipindi hiki cha majonzi, na sisi kama chama hatuwezi kuvumilia. Chama swala hili tutalipeleka juu, lazima tufikishe kwa mkuu wa nchi, tujue sasa tatizo ni nini. Kama ng'ombe hawatakiwi Tanzania tuambiwe. Maanake majangili wanakamatwa, hafilisiwi gari yake, hafilisiwi nyumba zake, analetwa anapelekwa mahakamani anafungwa. Leo sisi tunafilisiwa ng'ombe zetu. Haiwezekani. Hii kwa kweli ni fedha ya kwa serikali. Useme kwamba ng'ombe hauzina mwenyewe wakati mwenyewe umemua, yuko mochari ya serikali, huku unaendesha kesi upande mmoja ili utaifisha ng'ombe. Leo hapa wa viongozi wa serikali yupo nani hapa? Hakuna cha mkuu wa wilaya, hakuna cha polisi, yani kauawa kama ni mtu nyani.
Na mkuu wa wilaya tumemtaarifu kumuomba gari, amesema hamna gari.
Sisi tumekwenda kuomba gari pale, wametunyima. Kwa hiyo sisi wafugaji ni wakiwa, hii taarifa ifike mbali. Tutahakikisha itafika kwa mama. Hatuwezi kuzungumza na mtu yoyote sasa hivi. Tumezungumza sana na mawaziri na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Sasa sisi kwa niaba ya viongozi wangu, ili tutalifikisha kwa viongozi kwa swala hili la hifadhi na wafugaji, hakuna njia nyingine ni kutafuta kiongozi wa nchi. Nakushukuruni sana na nawapeni pole sana. Asanteni sana.